Ili tuweze kusikia neno lako linatuambia nini, linatuelekeza, linatufundisha. Ni wewe Roho Mtakatifu ambaye unaweza ukatufanyia hayo yote. Tunaomba tukiamini kwamba Roho Mtakatifu utakuwa pamoja nasi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tufungue Biblia kwenye Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tusome hapo nini maana ya wito.
Neno la Mungu linasema, basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanaye, kwa nini mnatazama? Kwa nini mnatazamana? Akasema, angalia, nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkanunue chakula, tupate kuishi wala tusife. Basi ndugu 10 wa Yusufu wakashuka Misri ili wanunue nafaka. Walakini Benyamini ndugu wa Yusufu, Yakobo hakupeleka pamoja na ndugu zake.
Ni mimi nimekosea. Bwana Yesu asifiwe.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayoonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwe, naye akulaanie nitamlaani, na katika yeye jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye.
Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunazungumza kwa habari ya wito na nimetoa mfano wa Abrahamu. Abrahamu baba wa imani, tunajua sote kwamba aliitwa akaambiwa ondoka katika nchi yako uende katika nchi nyingine atakayokuonyesha. Kuna watu mbalimbali walioitwa. Kuna Musa aliitwa, kuna watu kama Eliya, Yeremia, Samueli nao waliitwa kwa kazi maalum. Kwa Agano Jipya pia tunapata katika Matendo ya Mitume, tunapata mitume 12 walipoitwa. Tunaipata hiyo katika Mathayo 4:18 hadi 22. Naomba tusome Mathayo 4:18 hadi 22. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaendelea kufungua, nazungumzia kwa habari ya wito. Tunakumbushana kwa habari ya wito. Mathayo 4:18 mpaka 22. Karibu.
Neno la Mungu linasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akamwambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo na Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao, akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata.
Amina. Tunazungumzia kwa habari ya wito. Tumeona hapa Mitume 12 jinsi walivyoitwa na Yesu. Waliitwa kwa kazi maalum. Kazi walioitiwa ilikuwa ni kueneza Injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kwenye Agano la Kale mfano mmoja wa Abrahamu aliyeambiwa toka nenda katika nchi nitakayokuonyesha, na alipofika kule akaambiwa cha kufanya na baraka akapokea. Bwana Yesu asifiwe. Mitume hali kadhalika walifanya kile ambacho walielekezwa na Yesu kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, utajuaje kama umeitwa au utaugunduaje wito wako? Kuna mito ya aina nyingi au kuna wito wa aina nyingi. Kama nilivyosema hapo mwanzo, unaweza ukaitwa hata kwa mamlaka, kwa namna gani, lakini ni unaitwa. Sasa hii tumesema wito wa Mungu wa kumtumikia Mungu. Utajuaje kama umeitwa? Nimeweka katika sehemu nne tofauti, lakini sio zote kwamba ndio zimeishia hapo. Nimezigawa katika sehemu nne kwa leo. Kuna wito wa ujumla. Kuna wito wa ujumla ambao sisi sote tumeitwa. Tumeitwa kuwa Wakristo. Tumeitwa kufanya kazi ya Mungu. Lakini unafanyaje kazi ya Mungu? Lazima umjue Mungu, lazima umkiri kuwa yeye ni Bwana wa maisha yako. Uache dhambi. Biblia inasema tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 3:23 na 24. Kwa hiyo sisi, Mungu alipoona kwamba haipendezi, akamtuma mwanaye wa pekee, akatufia msalabani. Aliteseka, lakini alitumwa kwa kusudi la kutukomboa sisi, yaani mimi na wewe ambao leo tunaamini kwamba Kristo ni Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hujamkiri Yesu, hujaokoka, hujajua Mungu ni nani, Yesu Kristo ni nani, bado umekataa huu wito ambao Yesu Kristo aliutoa na akatufia pale msalabani kwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wito wa kwanza ambao kila mmoja ameitiwa na Yesu Kristo. Wito aina ya pili nimesema namba B. Wito aina ya pili unaitwa shauku au mzigo. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwenye utangulizi wangu ni kwamba mimi nilikuwa na shauku. Nilikuwa na shauku baada ya kuona watu wanavaa vizuri, wanafanya kazi vizuri, wapole, wanyenyekevu, wanahudumia wanawake vizuri katika kujifungua na wagonjwa. Nikasema hapana, mimi nataka niwe hivi. Lakini nilishawishika, nilikuwa na shauku. Nilikuwa, siwezi kusema kama wakati huu nilikuwa na mzigo, maana mzigo ni mpaka uwe na ufahamu ukatambua huo ni mzigo wako. Lakini pia unaweza ukaona kwamba mimi nafanya huduma gani na ukaitambua kwa shauku, ukawa na mzigo nayo. Huo unafananishwa na mtu mwenye njaa au kiu, hawezi kutulia, hawezi kuvumilia mpaka akapate kitu chochote cha kuweka ndani yake. Mzigo unaweza pia kufananishwa, au hiyo shauku inaweza pia kufananishwa na mtu mwenye utungu, mpaka amezaa mtoto ndiyo hamu hali ile ya utungu itafanya nini? Itapotea. Hiyo ni habari ya shauku, shauku ya kufanya huduma ya Mungu. Ukiwa unahitaji kufanya huduma ya Mungu, roho itakusukuma, nguvu zitakusukuma, utatamani kufanya kile ambacho unaona mbona wengine wanashangaa kwa nini mimi nafanya. Unaweza kuwa wewe ni mwimbaji mzuri, ukasema mimi bila kuimba sina. Mwingine anasema mimi kuimba kuko kwenye damu yangu. Mwingine anasema mimi kufagia kanisa ndiyo huduma yangu. Shauku yake ni kufagia kanisa, shauku yake ni kufanya kazi ya Mungu. Hiyo ni wito wa shauku au mzigo ambao uko ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yesu hapa katika Yohana 4:31 na 34. Naomba wakati unajiandaa nikiwa naendelea kusema Yohana 4:31 mpaka 34. Ni shauku. Unakuwa hutulii kabisa kama kuku anayetaka kutaga. Unahangaika, kwa nini mimi sifanyi hiki? Kwa nini mimi sifanyi hiki? Wakati mimi niseme labda wito wangu mimi ambao naujua kwa hali ya juu kabisa ni wito wa utumishi wa Mungu, kutumikia watu. Mimi nisipomtumikia mtu Sioni kama nimefanya kitu, nasukumwa, najikuta kabisa moyo unauma, kwa nini sifanyi hivi? Na nikipata ile kazi naifanya kisawasawa, najua kweli hapa ndipo ulipo wito wangu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa kwa jina la utani na mama ananiitaga Martha, japo silipendi. Nasema sasa mimi naonekana natumika sana kwa watu na sio kwa Mungu. Ni mimi nafikiria hivyo, lakini sio maana yake. Najua mama hawezi kunipa jina baya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya shauku, kwa sababu ya mzigo unasukumwa. Umepata msomaji Yohana 4:31-34.
Neno la Mungu linasema, huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi.
Amina. Yesu tunaijua hiyo habari kwamba alikuwa kisimani na mwanamke Msamaria, wakipeana maneno ya Mungu, wakimwambia unapaswa kufanya hivi, na huyo mwanamke akibisha. Lakini wanafunzi wake walienda kununua chakula. Wanafunzi waliporudi wakamwambia Rabi yule, akaona yeye bado hajamaliza kazi aliyotumwa na Mungu. Kazi yake ilikuwa ni kuitangaza Injili, kazi yake ilikuwa ni kuwatoa watu kwenye shida. Ndiyo maana akawa anasema kazi yangu mimi ni kuutumikia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shauku au mzigo vinakuja kwa namna nyingi, kama nilivyosema. Unaweza ukawa una udharau hiyo inayokuja kwenye nafsi yako kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, lakini kumbe ndio wito wako. Naomba sana tushikilie kile ambacho Roho Mtakatifu anatusukuma au anatufanya ili tuweze kutambua kwamba tunaitwa na Mungu kwa ajili ya kuwa na mzigo au shauku ya kufanya kazi ya Bwana. Hiyo ni aina ya pili ya wito ambao unatakiwa uzingatie. Bwana Yesu asifiwe. Naenda haraka kwa sababu ya muda. Ya tatu ambayo nimeita C ni wito wa dhahiri. Wito dhahiri. Utasoma wewe katika Samueli 1, Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na 21. Kwa faida utasoma pia Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 22. Utasoma kwa wakati wako. Naomba tuende kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 9. Naomba wasomaji wangekuwa na haraka kidogo, na mwingine afungue Matendo ya Mitume 22:6-12. Najua tumepangwa wawili wawili, naomba tufanye hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Matendo sura ya 9 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokwisha kusafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski.
Amen. Amen. Tunaelewa habari ya Sauli jinsi ambavyo aliitwa. Tunaangalia wito wa dhahiri wa kusema na Mungu, wa kusema na Mungu. Mungu anakuita aidha umelala, Mungu anakuita aidha unaomba, Mungu anakuambia fanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Nimesema pia utasoma Matendo 22:6 mpaka 11.
Biblia inasema, ikawa nilipokuwa nikisafiri nikakaribia Dameski, wakati wa adhuhuri, ghafla nuru kuu ilitokea mbinguni ikanimulikia pande zote. Nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Wewe nani Bwana? Mimi ni Yesu mnaniudhi. Na wale waliokuwa pamoja nami waliiona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyesema nami. Nikasema, nifanye nini Bwana? Bwana akaniambia, simama uingie Dameski, utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamriwa uyafanye. Na nilipokuwa hali ya nuru ile, nikaongozwa na mikono ya pamoja na
Amina, amina, amina. Tunataka kuona wito unaoambatana na maelekezo. Wito lazima uambatane na cha kufanya. Huwezi tu kuitwa hivi hivi na ukabaki. Ndio maana akaambiwa rudi na mimi nitakuelekeza cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa faida yako utasoma tena ambayo inafanana 26, Matendo 26:12 hadi 18. Ni habari ya wito wa Sauli, ni habari ya wito wa Mtume Paulo ambaye sasa hivi ni kinara wa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukasome kwa kudhi.
Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Naomba uruke uende mstari wa 7 na wa 8.
Mstari wa 7, Biblia inasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa Mungu umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure.
Amina. Umeona mitume waliitwa, lakini hawakuishia pale tu kuitwa. Katika nyanja zote walizokutwa, walikutana wengine kwenye bahari wakivua, wengine walikutwa sehemu tofauti, waliitwa, lakini wito uliambatana na maelekezo kama nilivyosema hapo awali kwamba nendeni mkaitangaze Injili. Waliitwa kwa kazi maalum, nendeni mkatangaze Injili kwa mataifa, mkawaokoe watu, mkawaponye watu. Kuna wanaosumbuka na magonjwa, kuna ambao wana mizigo ambayo wanashindwa kuibeba, kuna ambao wamefungwa na ibilisi hawawezi kufanya kitu chochote. Nendeni mkawahudumie, nendeni mkawaponye, nendeni mkawatumikie. Wito unatokana pia na kutumika. Kama huna wito huwezi kutumika, na ukiwa na wito wewe sio bosi, wewe ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi leo tumeitwa kwa utumishi. Hatutakiwi kuwa mabosi, tunatakiwa kuwa watu ambao tunamtumikia Mungu kupitia watu. Huwezi kutumika hivyo hivyo tu, lazima uwe na watu wa kuwatumikia. Biblia inasema aliye wa kwanza anapaswa kuwa wa mwisho, aliye mdogo na amtumikie aliye mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mitume walitumwa, nasi leo tunatumwa tukawaokoe watu, tukawahubirie Injili, wajue maana yake nini, waweze kupona, waweze kuokoka, waweze kuijua toba ya kweli. Wakipona na wakafanya toba, watamjua Yesu wa kweli, nao watapata baraka katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kifupi cha wito ambao ni wa sauti. Twende kwenye wito mwingine wa nne ambao ni ushuhuda wa nje. Wito wa ushuhuda wa nje. Tusome Matendo 16:1 mpaka 3. Ushuhuda wa nje unaweza ukakupa wewe kuonekana kwamba umeitwa kwa kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani.
Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunamwona hapa Mtume Paulo alipoenda katika kuhubiri kwake, kama vile amefika hapa Boko, anaambiwa kwamba yule mtu sisi tunamjua, tunamshuhudia, yeye ni mwombaji mzuri, yeye ni mwinjilisti mzuri, huyu anafaa kufanya kazi mnayoifanya nyinyi. Ndio maana akamchukua Timotheo wakaambatana naye kwa kazi ya Mungu. Utasoma pia Samueli 1, Samueli wa kwanza 3, sura ya 3 mstari wa 19 hadi wa 21 kwa wakati wako, ushuhuda wa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja ndugu, tunaenda pamoja rafiki. Amina. Unatakiwa ujue wito wako. Kuna mwingine anaweza asitambue wito wake, lakini watu wanakuambia wewe unafaa kwa hili, wewe unafaa kwa hili, wewe mbona una sauti nzuri, unatakiwa kuwa mwimbaji wa sifa. Wewe mbona una tabia ya unyenyekevu, unatakiwa kuwashauri watu, una hekima. Huo ni wito, usikilize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa kwamba na watu wanakuambia, huo ni ushuhuda wa nje. Watu wanakuambia hakika wewe unafaa kabisa kwa jambo fulani, unafaa kabisa kwa huduma fulani. Mfano, mchungaji wako anaweza kuwa ameongozwa na Roho, katika Roho ameongozwa kwamba wewe unafaa kwa utumishi fulani. Huyo ni kiongozi wako, unafaa kwa kitu fulani. Lakini pia anaweza kuona jinsi ulivyo na juhudi katika kitu fulani. Anaweza kaona akiita, jamani njooni kwa usafi, wewe wa kwanza. Jamani twende kwa utoaji, wewe wa kwanza. Jamani twende sijui tukapikia watumishi, wewe wa kwanza. Na unapika bila manunguniko, unafanya kile kitu bila manunguniko. Mtumishi wa Mungu anasema wewe utakuwa mtu fulani, wewe utakuwa mtu fulani. Huo ni ushuhuda wa nje. Mchungaji pamoja na kuongozwa na Roho pia anaangalia utendaji wako, anaangalia utayari wako. Je, uko tayari? Uko tayari kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye? Kwa hiyo tii rafiki yangu, kwa maana kwa kufanya hivyo wito wako ndipo utakapotambulika. Twende tena Matendo 6:1 mpaka 8, lakini andika Matendo 6:1 mpaka 8, lakini nataka upate kwenye mstari wa 5 na wa 8. Mstari wa 5 mpaka wa 8. Matendo 6:1 mpaka 8, lakini naomba usome kwa ajili ya tu ya muda mstari wa 5 mpaka wa 8. Tunazungumzia kwa habari ya ushuhuda, wito wa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Matendo 6:5-8, Biblia inasema, neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakamweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu.
Amina, amina, amina. Tunazungumza kwa habari ya wito kwa njia ya ushuhuda. Wito kwa njia ya ushuhuda. Ukiwa unafanya vema, hao walio Roho Mtakatifu aliwasemesha mitume wachague. Lakini pia katika haya yote ushuhuda ulikuwa unasema tabia nzuri na wale wafuasi, ndio maana pia wakachaguliwa. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi Roho wa Mungu hajasema, au huyu baba akasemeshwa na Roho kweli, mbona aliyemchagua anafanya vile, mbona aliyemchagua. Bidii yako ya kazi, bidii yako ya huduma, bidii yako ya kujitoa ndiyo itakayokupa kukuonyesha wito wako uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wito ni kitu ambacho kinaambatana na maelekezo.
Ukiitwa lazima uelekezwe cha kufanya. Kama nilivyosema, lazima utumwe, lazima uelekezwe. Amina. Katika yote hayo kuna changamoto. Nilisema tutakuwa na vichwa vinne, wito wa ujumla ambao kila mmoja ameitwa, yule anayemwamini Kristo. Lakini pia kuna wito wa shauku ambao unatumwa, mzigo unakusukuma wewe kufanya jambo fulani. Hautulii mpaka kile kitu kifanyike. Kuna wito mwingine wa sauti. Wachungaji mnaweza mkasema, kwa sababu kuna mtu kabisa anakuambia, baba, mimi nimekuja kwako, nilikuwa naomba au nilikuwa nimelala, nimesikia sauti kanisemesha 1 2 3, kama tulivyomwona Samueli. Samueli aliitwa akaenda kwa baba yake, akamwambia, baba, nimekuja, umeniita. Akamwambia, sijakuita, kalale tena. Mara tatu. Ndipo sauti ikamwendea baba yake ikamwambia Eli, mwambie akiitwa tena aseme mimi hapa. Na aliposema mimi hapa, akaelekezwa nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe ukiwa umeitwa, angalia katika hizi tatu, katika hizi zote nne na zingine ambazo zitakuwepo, lakini mimi nimefundisha hizi nne. Angalia, ni shauku, ni wito kwa dhahiri au ni wito wa ushuhuda, tukiacha huo wa ujumla ambao Yesu Kristo ametukomboa na kutufia msalabani. Hasa nimesema tunaenda kwenye changamoto. Roho Mtakatifu hutumia matukio kama ishara ya kuonesha kwamba Bwana anakuhitaji au anakuita katika utumishi wake. Ukipuuza, ndugu yangu, ukipuuza ujue utaambatana na mapigo. Kama tulivyomwona Sauli. Sauli alitupwa chini, aliangushwa kwa sababu alikuwa anaenda kufanya maovu, lakini Mungu alikuwa amemkusudia kwa kazi yake. Baada ya kuanguka, baada ya kuinuka, akaambiwa nenda kafanye 1 2 3. Na leo tunaona kwamba ni mtume, ni mkubwa kabisa katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwona Petro walipokuwa wanavua samaki, walikosa samaki baharini. Lakini walikuwa wavuvi mahiri. Kwa nini walikosa samaki? Mungu alikuwa anataka watoke kwenye samaki waende kuvua watu, waende kuhubiri injili ya Yesu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona pia Yona katika Yona 2:1-10. Yona wakati anataka kukimbia baada ya Mungu kumwambia nenda Ninawi, nenda kawaambie watu wangu 1 2 3, kama nilivyoelekeza toka mwanzo kwamba unatumwa, unaelekezwa cha kufanya. Akaambiwa nenda kawaambie watubu. Akaona wale watu walivyo na shingo ngumu, kwanza si nitachinjwa, ya nini mimi kwenda? Yeye akabadilisha marekebu, akawa anaelekea Tarshishi. Lakini kilichomkuta wote tunajua. Alizama ndani ya bahari, lakini Mungu akasema hapana, sijakuita wewe uzame kwenye bahari. Hapana, mimi bado kazi yangu inakuja, nenda. Akaingia ndani ya tumbo la nyangumi, la samaki. Alivyoingia ndani ya tumbo la samaki, kilichoendelea tunakijua. Huo ni wito ambao wewe unaukimbia, lakini Mungu atakutafuta popote ulipo. Pia unaweza kupatwa na magonjwa, magonjwa sugu. Wengine wapo na mashahidi wapo hapa kwamba unapata magonjwa kiasi kwamba mpaka unasema kwani mimi nini? Kwani mimi Mungu? Mbona mimi nakutumikia? Mbona mimi nafanya hivi? Kuna kitu umekataa. Kuna wito ambao Mungu amekutuma ukakataa. Sio kwa kusema kwamba sitaki, lakini umekwepa. Nenda kafanya hiki ukakwepa. Nenda, mimi siwezi, mimi siwezi. Kwa nini huwezi? Unatupwa kama alivyopigwa Sauli, Yona na wengine wengi. Unaweza pia ukawa na changamoto za maisha. Changamoto za maisha, unaweza kuwa wewe na biashara nzuri, unaishi maisha safi kabisa, lakini from nowhere kinatokea kitu kinachanganya maisha yako. Unajikuta umerudi kutoka kwenye sifuri kabisa. Unajiuliza, kwani mimi nimefanya nini? Mbona zaka natoa? Mbona sadaka natoa? Kuna kitu bado hujatii kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho Mungu amekwambia fanya na hujafanya. Inawezekana ni kidogo sana wewe unakiona, lakini Mungu amependa ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kuitwa pia ni neema ya Mungu.
Kuitwa ni neema ambayo hata kama usipoijua moyoni, lakini Mungu ataendelea kukuita na atakubadilisha kama alivyombadilisha Mtume Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Mapigo ambayo unaweza ukapigwa, unaweza ukashangaa. Labda niulize, hivi kuna mtu, najua hapa kuna watu wengi, kuna mtu ambaye amepata jaribu kama hilo, alikuwa juu na akashuka, au magonjwa au chochote kile ambacho nimekieleza ambacho kimekufanya ujue huu ni wito wangu, ujue nimeacha njia ambayo Mungu ameitaka, nimekwenda kwenye njia zangu. Jamani, si tupo? Hatupo? Tupo. Wengine kuna mmoja alinishuhudia, nilikuwa na biashara nzuri sana lakini nini. Kuna wengine wanasema mimi nimeugua mpaka nimechanganyikiwa. Hiyo yote ni nini? Ni huduma za Mungu. Yesu anasema vaeni silaha za utayari ili usije ukateleza mahali ambapo Mungu anakutaka uwepo na usiwepo. Rafiki, kumbuka kwamba utatoa sababu nyingi, mimi ni kijana, mimi sijui nini. Kuna binti moja tulikuwa tunaongea naye siku moja, akasema mimi kwa kweli kwenye kuomba kwangu au katika kila mahali ninapotembea nashuhudiwa kuwa mwana maombi. Ni binti wa miaka 17, 18. Nikamwambia sasa unafanyaje? Akasema mimi na ujana wote unifanye nini? Mimi niende nikajikite kwenye maombi. Utapigwa. Utapigwa. Maana Mungu amekwambia dhahiri kwamba njoo, mstari wako ni huu. Na bora uwe na shauku, utaifanya kwa nguvu, lakini usipokuwa na wito ambao unautambua utakuta unapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe kwa mfano kadogo. Fred, unaweza kaambiwa nenda Korea Kaskazini. Korea Kusini wale ni Wakristo, lakini Korea Kaskazini ni nchi yenye mapigano, yenye vita mpaka kesho. Haya sasa Fred, wewe ni mwinjilisti mzuri mwanangu, na kuomba uende Korea Kaskazini. Fred, utaanza kusema kwanza mimi ni kijana namna hiyo, mimi sijaoa, mimi sijafanya hiki. Oh, Mungu wangu, hapana, hapana. Oh, mimi naweza nikaenda Korea Kusini, kwanza sijui lugha, kwanza sijasoma. Hapana, Mungu anakutaka uende hivyo ulivyo. Wewe unachotakiwa ni kufuata masharti. Jiandae. Kuna watu ambao wanakaa mpaka hivi leo ni wakubwa kabisa, lakini hawana vyeti vya kuzaliwa. Unategemea nini? Dorcas, leo ukatumwa ukaambiwa unaenda Afrika Kusini ukahubiri Injili, utaendaje? Huna cheti cha kuzaliwa, unaanza kuhangaika. Sawa, Mungu atafungua njia, lakini tii na wewe fanya ya kwako. Tafuta cheti cha kuzaliwa ndugu yangu, tafuta cheti cha uraia. Tunakokwenda kutafika mahali kwamba usipokuwa na cheti cha uraia hutambuliki kama wewe ni Mtanzania. Utafanya nini? Mtu mwingine anasema mimi bado kijana mdogo, sihitaji kuwa na kitambulisho. Hapana, kazi ya Mungu itakuita, kazi ya Mungu itakuhitaji mahali ambapo sipo. Utaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Utaendaje? Hautaweza kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanye nini sasa? Tufanye nini ili tuweze kutambua wito wa Mungu? Tusome neno la Mungu kwa makini, na Mungu huwa anasema nasi kwa njia ya maneno. Kwa njia ya maneno yake Mungu anasema nasi. Tuombe pia kwa utulivu. Roho Mtakatifu atasema nawe. Aidha atakutuma, atakuonya, atakufundisha, atakuelekeza. Lazima nenda mahali fulani mwanangu kwa kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Omba pia na kufunga. Mwambie Mungu, mimi kweli ninaenda, natumika, naimba Sinai, naimba Edeni, naimba sijui sifa, lakini mbona siutambui wito wangu? Sitambui katika pita pita yote. Hata bado baba hajasema wewe mwanangu nenda kafanye kazi fulani, wewe nenda kawe mwinjilisti, wewe tumika katika uinjilisti, wewe tumika katika ushemasi. Mbona sisikii? Mbona mwambie Mungu, mimi naomba nijijue mimi ni nani, mzigo ambao umenipa ni upi wa kutumika. Mungu atakusaidia, Mungu atakuonyesha. Mara nyingi tunadharau miito ambayo tunaitwa, unaona hiki sio, kumbe hujaomba, Mungu akakuelekeza. Wengine leo mpaka na umri tulio nao hatujui wito tulioitiwa. Unaenda tu kwamba lazima nifuate Mstari. Wao wana sifa na mimi nimo, waimbaji na mimi nimo, waombaji na mimi nimo, lakini hujamuuliza Mungu. Hata kama atakupa vyote, lakini lazima ujue Mungu amekupa utumishi ulio nao. Na kila mtu ameitiwa kwa utumishi. Hakuna mtu aliyoitwa kwa hasara. Hakuna mtu aliyeokoka akaokoka kwa hasara. Lazima Mungu amekupa cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba hapa katika kanisa hii mimi sijawahi kuona kwa kweli, nimetembea hata madhehebu mengine, watoto kupewa nafasi sijawahi kuona. Nimeona mahali hapa. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu askofu. Watoto wadogo wanajua mito yao, wameshajua. Wakina Eric wakisimama hapa najua mimi ni mwalimu. Wakina Elinami wakisimama anasema mimi ni mchungaji. Wanasimama kwa ujasiri. Wakina Eliudi anasema shika moto, shika moto. Unajua huyu ni mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kwa hiyo tutumie hizi nafasi, tutumie hizi chance ambazo tunazipata kutambua miito yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumalizia niseme tusimhuzunishe Roho Mtakatifu. Tunawezaje kumhuzunisha Roho Mtakatifu? Kwa kukataa miito yetu, kukataa utumishi wetu. Tunapokuwa tunaendaenda tu bila kujielewa, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunamhuzunisha kwa sababu yeye anataka kutupa kile ambacho unatakiwa uende nacho, alafu wewe unadharau. Huko ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Pia tusimzimishe Roho Mtakatifu. Kumhuzunisha kwanza kuwa na dhambi. Wewe unaambiwa nenda kulia, wewe una Roho Mtakatifu. Lakini pia unaitwa, unasema wewe ni mwimbaji mzuri, wewe ni mwombaji mzuri, wewe una karama nyingi, kunena kwa lugha upo, kutafsiri upo, lakini Mungu anasema na wewe, wewe unamzimisha. Mungu anasema na wewe, unamwambia hapana, hapa sio wewe Mungu, hapa hujasema wewe, unamzimisha Roho Mtakatifu. Kwa kukazia zaidi, usimzimishe Roho Mtakatifu anaposema nawe juu ya huduma ya Mungu, na usimuhuzunishe kwa kufanya dhambi na kutoka kwenye nje ya mstari. Bwana Yesu asifiwe. Kama mmenipata, naomba mshangilie kwa makofi. Kama mmenielewa, naomba wanawake mpige vigelegele. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwa kifupi sana habari ya wito, habari ya huduma yako ni kwamba tumeitwa na Mungu kwa ujumla kwa kifo cha Yesu msalabani. Lakini pia kuna mwito wa shauku na kuwa na mzigo ndani yako. Chunguza kama wewe unaona mimi na shauku ya kufanya hiki na mzigo kabisa, nasikia sina raha nisipofanya hiki, huo ni wito wako. Lakini pia wengine wanasemeshwa ni bahati. Mungu anamwambia toka katika nchi yako nenda huko, toka kafanye kile, acha hiki fanya kile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna ushuhuda wa nje. Jua tu kwamba Mungu anakupenda. Watu wengine wanakushuhudia, watu wengine wanakutamani katika kile unachofanya, watu wanakutamani, wanasema huyu laiti angelikuwa mtu fulani. Huu ni wito. Kwa hiyo uzingatie sana wito wako, na Bwana atubariki sana. Karibuni kwa maswali. Naruhusu swali moja. Kwanza tuna wachungaji, tuna mitume, tuna watu ambao wako hapa wamekaa chini darasani ambao wanakaribia kuja kupata makaratasi yao mazuri. Wako tayari kwa kuwajibu, wako tayari kwa kuwasaidia, maana wao ni wameitwa na wameukubali wito wao. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi sana kuna walimu ambao ndio wanawafundisha, wanajua hivi vitu kwa undani zaidi, watakuwa tayari kuwajibu. Karibu kwa swali. Karibu Elisa, mpeni maiki. Na swali hili nitaachia wachungaji. Mchungaji uwe tayari kujibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa.
Amina.
Mwalimu, tunashukuru kwa somo zuri sana la wito. Nimekuwa nikikufuatilia kuanzia mwanzo. Umetuambia mambo manne juu ya habari ya wito: wito wa jumla, Shauku, wito wa dhahiri, wito wa ushuhuda wa nje. Nimekuwa makini sana kukusikiliza na umetuambia vitu vitakavyotusaidia kuweza kusimama ndani ya wito. Lakini swali langu ni moja. Hapa mwishoni kuna kitu umesema juu ya habari ya utayari pamoja na utulivu. Wakristo wengi wa sasa, hasa vijana wengi, tunakosa maisha ya utulivu, na ndio maana tunashindwa kujua ni nini Mungu anatuitia. Najaribu kukumbuka katika Wafalme wa Kwanza, Mungu kutaka kuongea na Eliya, vitu vingi vilipita, lakini Biblia inasema sauti moja ilisikika wakati wa utulivu. Mamangu anasema, mabinti mnatakiwa kutulia, mbona hujatulia? Yani upo upo juu. Sasa inaonekana kumbe kuna kitu katika utulivu, na utulivu ndio fanya tuweze kusema na Mungu, kwa sababu hatuwezi kusema na Mungu tukiwa hatuna utulivu. Mimi naomba unisaidie, nawezaje kuwa kijana? Nawezaje kuwa binti? Nawezaje kuwa mshirika mtulivu ili niweze kuwa na connection nzuri na Mungu, aweze kuniambia ni nini ameniitia? Asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tumesikia, na mimi nimependa tuwape heshima baba zetu waweze kutusaidia kwa majibu. Aliye tayari.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanafunzi ameuliza swali kuhusu kitu gani kinaweza kumsaidia akawa na utulivu. Amen. Kwanza yeye amezungumzia kwa habari ya vijana. Na ukisoma Biblia yeye mwenyewe amesema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu kwanza mna nguvu ya kumshinda shetani, na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Na sasa kinachoelekea vijana, mnafika wakati mnaweza kukosa utulivu. Vijana muda mwingi hamna muda kwanza kufikiri kulisoma neno. Cha kwanza kinachosababisha mnakosa ule utulivu. Amen. Na pia vijana wengi ni mara chache sana kukaa katika huduma hata ya maombi kulitafuta neno. Sasa umesema ni kitu gani kikusaidie ili uishi katika maisha ya utulivu? Cha kwanza mwalimu amesema kujua kwanza nini kinakuhusu kufanya. Na cha pili, wewe ni nani, utambue nafasi. Ukishatambua nafasi utaishi katika maisha ya utulivu kulingana na level ile ambayo Mungu amekuweka. Amen. Kimfano ukiwa mwimbaji wa sifa, nitoe mfano hapo. Unapokuwa mwimbaji wa sifa, lazima uoneshe hata utulivu katika kuimba ile sifa. Na ukiwa ni mhubiri, lazima uoneshe kwamba wewe uliitwa unafanya nini, uwe na utulivu katika kulihubiri ile neno. Sasa ukiyajua hayo kwanza ulioitiwa, lazima uwe na utulivu. Hata Samueli wakati anaenda kule, alikuwa akienda anaitwa, kabla hajaelewa alichoitiwa hakuelewa. Lakini alipouliza kwa baba yake, baba akamwambia utakaposikia sauti tena useme hivi, nipo hapa. Aliposema nipo hapa, sema mwanao nasikia. Alipoelewa alifanya kile alichoitiwa. Sasa vijana wengi mnaweza mkaenda kama kwa kurudi nyuma, ndicho kinaelekea mnakosa ule utulivu. Sasa ukiwa kijana ambaye unataka kuwa na utulivu, lazima ulisome neno, usikilize kile ambacho mchungaji anakushauri na kile anachokielekeza, ili kwamba ukiishi maisha ya kulijua neno, basi utakuwa na maisha ya utulivu, utakuwa na maisha ya utaratibu. Ndio maana hata Daudi akasema, nimeliweka neno lake moyoni mwangu nisije nikamtenda dhambi. Amen.
Jamani, tumpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Makofi hayatoshi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba, tunao vipindi vingi sana vya mafundisho. Tunaye baba yetu yuko tayari mchana na usiku. Kama tutaendelea, tutapenda kuwa na swali lingine, tutauliza kwa wakati mwingine. Ratiba yetu haituruhusu. Bwana awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.